Hi everybody, welcome to my channel. Katika video hii tunaenda kuangalia namna gani unavyoweza ukaweka audio kwenye website yako kwa kutumia HTML. Kwa kuanza kabisa niko na file ya HTML ambayo imeandika music.html. Of course unaweza kaandika jina lingine lolote, lakini cha kuzingatia ni .html extension kama tulivyoelezea katika video zilizopita. Na hapa kwa kifupi tu nimeelezea, nimeandika structure ambayo ya kwanza kabisa hapa tunaonyesha vision HTML5. Hii ni kwa ajili ya kuonyesha vision HTML5. Pia nikaianza document ya HTML mwanzoni hapa na nikaifunga hapa. Kwa tag zingine zote zitakuwa ndani ya hii tag, na kuna ndani ya HTML document tuna upande wa head ambao inaweka information kuhusiana na website, kwa mfano title, na title tumeweka hapa, na hii title tuandika humu ndio inaonekana hapa juu kwenye taxi, kwenye hii taxi bar. Kisha tuna upande wa body ambao ndio tunapoandikia element zote ambazo zitakuwa zionekane kwenye website. Kwa kuanza tuangalie namna gani ya kuweka audio kwenye website. Kwanza kabisa nataka nikuoneshe faili langu hili la website nilipoliweka. Nikilifungua ndani yake tuna audio mojawapo hapa ambayo ya audio moja, unaweza download audio yoyote ambayo unaipenda au kama unayo, na pia tuna picha moja. Kwa na hii kwenye hii video nataka nionyeshe namna gani ya kuweka audio. Kwa nitakuja kwenye text editor nitarudisha hapa. Kisha cha msingi tu cha kuzingatia ni kwamba faili ya HTML limo na audio yako inatakiwa ziwe katika faili moja. Kuweka audio kwenye website unahitaji tag inayoitwa audio. Audio. Hii tag iko katika pair, ina tag ya kufungua na ina tag ya kufunga. Hii tag ya audio. Na tofauti yake kwamba hii inakuwa na greater than na less than, lakini tag ya kufunga inakuwa ina slash. Kwa hiyo ndio tofauti. Na katikati ya hizi tag ndipo tunapoweka content zinazohusika. Kwa hiyo nitakuja hapa kwa nitashusha kwa chini kidogo, hii tag ya kuanzia ya kufungua na hii tag ya kufunga, tag ya audio. Kwa katikati yake inachukuaga, yani kawaida hii tag ya audio inachukua tag inayoitwa source, source kama hivyo, tag ya source. Yes. Kwa tag ya source inakuwa ina attribute ambayo ni src. Kwa wale ambao wameona ile video ya image, src tulikuwa tunatumia kuiweka image, kuweka source. Yani hii src na yenyewe ni kifupi cha source, ila hii hapa sio tag sasa, hii ni attribute. Kwa attribute inatumika kuongeza zile functionality za tag. Kwa nitaweka alama ya sasa kisha nitaweka quotation. Nikiweka hizi fungua na funga semi katikati yake humu ndani ndo nitaandika ile sasa audio yetu ambayo tunataka tu iweke kwenye hiyo website. Kwa nitaweka jina la wimbo kama lilivyo hapa bila kusahau extension yake. Hii wimbo imeandikwa Diamond Platnumz yatapita.mp3. Jina nitaandika kama lilivyo na hii extension yake. Kwa hiyo nimeshaandika jina, nitaweka na extension ambayo ni .mp3 bila kuacha extension. Kwa kama extension itakuwa ni wave utaweka wave. Kama inategemea na extension yako ya audio. Kwa baada ya kuandika jina nipunguze kidogo hapa. Now tuna hiyo source ndani yake na tuna jina la wimbo pamoja na extension yake. Now tukisema to save, nikibonyeza control S kwa ajili ya kusave, nikija kwenye browser hapa nika refresh. Ukirefresh siwezi nikaona chochote mpaka nije kwenye audio, tag ya kufungua ya audio. Kwenye tag ya kufungua ndipo tunapoweka zile tunazoita attribute. Usiweke kwenye tag ya kufunga, hazitafanya kazi. Kwa hiyo utakuja kwenye tag ya kufungua, tutaacha nafasi kidogo, kisha tutaandika attribute mojawapo inayoitwa controls ambayo inafanya zile controls za audio zionekane. Kwa hiyo nikisave, na hii haina haja kuweka alama ya sasa, sijui kuweka na quotation. Hii controls yenyewe tu ukiweka controls hivi tayari inatosha, kwa sababu haina haja ya kuset value. Kwa hiyo nitaweka, nita save, kisha nita refresh page. Niki refresh page unaanza kuona sasa audio yako ambayo ikiwa na controls, kwa mfano sehemu ya kupunguza na kuongeza sauti, ikiwa na sehemu ya kuplay, ikiwa ina sehemu ya ku playback speed na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikisema ni play sasa hivi audio yetu inalia vizuri. Unaweza kupunguza sauti au ukaongeza sauti. Control zote unaweza kupeleka audio mbele. Kwa control zote zinakuwa zinaonekana kama hivyo. Kwa pia kuna attribute zingine ambazo unaweza kazi include, kwa mfano autoplay, unaweza kuweka muted na ukaweka hata loop. Kwa mfano tukisema loop, loop inakuwa it attribute inakuwa inaifanya audio ikifika mwisho ijirudie. Kwa mfano tukisema hivi ipeleke mwisho kabisa huku, nikasema ni play sasa, imefika audio mwisho kama hivyo, imefika mwisho.
Sikuwa nime refresh page, ngoja tu play alafu then nipeleke mwisho, nipeleke mwisho kabisa. Umeona, ikimaliza inakuwa inajirudia audio kwa sababu tumewekea loop. Pia unaweza kuweka attribute nyingine ambayo inaitwa muted. Muted ambayo muted inaifanya audio inaweza ikawa ina play lakini bila sauti. Kwa hiyo tukirefresh page yetu sasa hivi hapa, unaona audio by default nikiplay haitakuwa na sauti mpaka pale nitapo unmute. Kwa hiyo ndio muted, na inatumika ku mute audio isitoe sauti. Na baadhi kuna zingine kama autoplay, ila sio vizuri kutumia autoplay kwamba mtu akisha refresh tu page yake pale pale inaanza kuplay yenyewe, ndio inafanya kazi hiyo ambayo inaitwa autoplay. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya attribute ambazo unaweza kuzitumia kwenye tag ya audio na uka include audio source yake kama hivyo. Now pia unaweza ukaiwekea title audio, kwa mfano labda tukasema hii, nikaweka paragraph hapa hivi. Paragraph tushaisoma hii kwenye video zilizopita. Kwa hiyo nikachukua ile jina la audio lote nikasema control C, pia nikasema control V hapa, copy haraka haraka. Kwa hapa tuko na paragraph na nyimbo yetu hapa. Kwa tuko na paragraph na pia tuko na audio yetu hapa. Kwa hii paragraph inatumika kuielezea hii audio ni inahusu nini. Kwa nikija nika refresh page yetu baada ya kusave, utaona hapa jina la nyimbo liko kwa juu na pia tuna audio yetu. Kwa mtu akija hapa anajua kabisa kwamba hii audio ni ya fulani, kwa anaweza akatumia hapa aka play. Kwa hivyo ndio namna ya kuweka audio kwenye website yako. Na pia unaweza kaongeza vitu vingine kama ukaweka na picha hapo, mtu akiona, na ukaistyle vizuri, tutaposoma CSS ukaipanga vizuri ikawa inaonekana ina muonekano mzuri kabisa. Kwa mpaka kufikia hapo, hivyo ndio namna ya kuweka audio katika website kwa kutumia HTML. Na kama unahisi video hii imekusaidia, usisahau kubonyeza like button. Pia uliza au kama una chochote cha kusema kwenye comment section, na pia kama ni support kwa kusubscribe kwenye channel hii. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. See you in the next video. Bye bye for now.